Bana, siku ya jana katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram, watu wengi walikosa maneno ya kuongea kutokana na kifo cha Shamimu ambaye alikuwa ni mke wa Babu Tale, mmoja ya managers ambao amefanya poa sana katika game la Bongo Flava, lakini vile vile mmoja viongozi ambao wamesimama mstari wa mbele katika kupambania sanaa ya muziki wetu huku kuhakikisha kwamba unakwenda mbali. Bana, miaka ya nyuma Tale alikuwa mtangazaji wa East Africa Radio, lakini baadaye aliamua kujiengage kabisa kwenye masuala ya muziki, na hapo ndiko ambako alipata wasaa wa kufahamiana na watu wengi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, ambaye kwa sasa ni mlezi wa WCB Wasafi. Ni kwa na maana kwa kile ambacho anakifanya amekuwa akienda kuomba ushauri kwake, lakini vile vile yeye amekuwa kama msimamizi ambaye anapoona wanakosea basi anakuja na kuanza kuwaonya kwa kile ambacho wamekosea. Bana, usimamizi wa WCB Wasafi unaenda sambamba na kushirikiana nao katika masuala mbalimbali ya kifamilia, lakini vile vile masuala mbalimbali ya kijamii. Ndio maana hata katika nyimbo nyingi za WCB Wasafi ambazo ameimbia CCM alizitambulisha ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hata kabla ya nyimbo hizo kusikika mahala popote, Paul alisimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ngoma hizo zinasikika. Alianza na ngoma ya Zuchu, baadaye kaja ngoma ya Maromboso, akaja kumalizia na ngoma Diamond Platnumz. Kuna watu ambao pia waliimba ngoma zao kama Queen Darleen ambaye hakupata wasaa kuzitambulisha, lakini ni nyimbo ambayo imeumbwa mahususi kabisa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Bana, siku ya jana tumeona akiwa Pwani, mwanadada Zuchu alipata nafasi ya kuperform mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ndoto zake alizitimiza siku ya jana, na hii inakuja baada ya mamake Khadija Kopa kupata nafasi hiyo hiyo siku za nyuma, na amekuwa ni moja ya makada imara kabisa wa CCM, na ndio maana ameamua kumuingiza mtoto wake kwa nafasi nyingine kufanya game kama hizo za kutoa nyimbo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi bana. Lakini hiyo sio story kubwa ambayo tungependa tuizungumzie. Kitu kikubwa ambacho ningependa tukizungumzie siku ya leo ni kuhusiana na msiba ambao ulitokea siku ya jana, msiba ambao kiukweli umewagusa watu wengi katika mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi ya watu hata wamekosa vya kuandika. Siku ya leo nimekutana na ujumbe mwanadada Jokate Mwegelo anasema mara ya mwisho kabisa kuongea na mwanadada ambaye anafahamika kama Shami, mke wa Babu Tale, aliona kabisa huyu anajitabiria anakufa. Lakini kitu kikubwa kama tunafahamu siku zote, hata kama mtu akwambia nafariki kesho, unajua tu moja kwa moja anazungumza kama utani, na hilo ndilo ambalo lilikuwa kwa Jokate Mwegelo bana. Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anasema ya kwamba Shami kipindi alipoanza kuugua alifika nyumbani kwake, na baada ya kufika nyumbani kwake walikuwa wanaongea vizuri sana, na siku hiyo alitumia muda mrefu kumbembeleza ili ale, na mke wa Babu Tale alikula kama vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alivyokuwa anamuelekeza. Lakini baada ya hapo Paul Makonda alipiga magoti chini na kuanza kumwombea ili apone. Lakini kama tunaofahamu mwanadamu anapanga na Mwenyezi Mungu anapanga. Paul Makonda anasema kitu kikubwa ambacho Shami mke wa Babu Tale alichokifanya ni kumsihi mke wake, kwa maana mke wa Paul Makonda, kwamba hata atakapokufa kesho na kesho kutwa basi asimame na kuangalia watoto wake. Na siku ya leo tunavyozungumza tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020 ndio siku ambayo Shami mke wa Babu Tale anasindikizwa katika safari yake ya mwisho, safari ambayo hatutokuja kumuona tena katika uso huu wa dunia. Bana, kitu kingine ambacho pia ni kikubwa ni maneno ambayo aliandika mwanadada Raisi dedicated kwa Babu Tale ya kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu, lakini vile vile Babu Tale asimame imara katika safari yake hii, kwani ni kipindi kigumu kabisa ambacho hakutokuwahi kutokea katika maisha yake, lakini vile vile uimara wake ndio ambao utachangia watoto wake pia kuwa imara. Kama Babu Tale akiumba basi hata watoto na kwa upande wao watayumba bana. Lakini vile vile Watanzania wengi tumezoea kuzipokea story katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Kwa upande wa Diamond Platnumz hajaposti kitu chochote kuhusiana na swala la msiba, lakini tumemuona toka siku ya jana amekuwa mstari wa mbele kusimama alongside Babu Tale katika kupambania swala hili ambalo kiukweli ni swala tishio, ni swala ambalo linatia huruma sana, ni swala ambalo linatia huzuni. Na Babu Tale muda mwingi akati anaonekana katika kifo cha mke wake ameonekana ni mtu ambaye anamwaga machozi. Ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza karibu kwa ajili ya kumfariji, lakini hiyo haitokuja kusaidia, kwani kipindi ambacho upweke utamjia basi atajihisi tofauti, kama vile ambavyo amezungumza Madii kwamba Babu Tale kwa sasa ndio ataona kawaida, lakini baada ya kuishi pamoja na familia yake pamoja na watoto wake ndio kipindi ambacho ataliona pengo la mke wake ambaye alikuwa ni moja ya watu wa muhimu sana ambao wamechangia katika maisha yao. Bana, Babu Tale pamoja na mke wake mpaka anafariki walikuwa katika mahusiano kwa muda miaka 20, miaka ya ndoa ni 15, lakini vile vile miaka ambayo wameishi bila kufunga ndoa ni miaka 5, nikiwa na maana ya kwamba ni miaka ya uchumba, na walifahamiana zaidi miaka 20, ni miaka mingi sana kwa kweli ambayo unanitazama na kunisikiliza ndani ya G Media TZ. Na hicho ndicho kipindi ambacho Babu Tale kwa pamoja alikipitia na mke wake. Bana, mwaka 2020 Babu Tale pia ametangaza nia kwa ajili ya kwenda kugombea ubunge. Tumwombee Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu, na katika safari yake ambayo anakwenda kuianzisha, safari ya kwenda kuigombea ubunge ikawa ni safari yenye usalama. Na siku ya leo majira ya saa 10 jioni ndo siku ambayo mke wake atazikwa kama vile ambavyo ratiba imetolewa, na tayari ameshawasili nyumbani kwake toka saa Saa 12 asubuhi, nikiwa na maana mwili wake tayari umeshawasili nyumbani kwake katika safari yake ya mwisho, na ndo siku ya mwisho kabisa ya watoto wake pamoja na ndugu zake kumwaga, na majira ya saa 10 jioni ndo muda ambao atafukiwa na hatutomuona tena katika uso wa dunia. Bana, kikubwa tufahamu ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tuzidi kumwombea ndugu yetu apumzike kwa amani, lakini vile vile Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu Babu Tale katika shughuli zake za kila siku, katika kumsimamia Diamond Platnumz, lakini vile vile katika safari yake ya ubunge ambaye anakwenda kuianza hivi karibuni katika kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi. GM behind the MIC, the one and only Aman.